My name is Mr. Rastus Limo, a teacher of physics and chemistry at D'ALZON Girls Secondary School. We have paid a visit to Arusha Technical College with our students of science group, just to know more about electronics and electricity in general. So there is a topic of electronics in Form 4. So we normally learn it theoretically. So what we have done actually is just to make the students familiarize with what is available in the society. And I know Arusha Technical is one of the best colleges that has this kind of field. Students can learn more practically in electronics and electricity. Actually, we got a very warm welcome from our fellow colleagues and the other staff of the college. For sure, we are very happy with what we have received, with what we have passed through. The students have enjoyed a lot, I'm sure. They have tried to connect the circuits. They saw how transistor can be used as a switch. We normally learn this theoretically, but this time they have done it practically, and they have witnessed how transistor can be used as a switch. But also, they have seen how transistor can be used as an amplifier. We learn this also theoretically, but here at the college, we have seen how these things are happening, and I'm sure even our students will be very interested to join the college and also this field wherever they want to join. And apart from that, this is something that will prepare themselves to study hard, to relate what they have been taught in the class and the practical thing. And I'm sure they are going to pass well, especially these kind of questions, because for sure they were disturbing them a lot because they used to study theoretically. So we are very happy, and we thank the college management and the staffs who received us, especially and the ones who passed us through into different areas of this electronics. So we thank them very much.
My name is Jemima Eletakio. I'm in Form 4 from D'ALZON Girls Secondary School. We are here in Arusha Technical College. It's a first experience and a good experience to be in here because we've learned a lot in electronics topic. One among the things we've learned are the diodes and transistors. Diodes are the semiconductor devices which converts AC current into AC alternating current into direct current. And the transistors are devices which act as switches or amplifiers. So we are really glad to learn practically. We had the practical learning, which obvious when you do theoretical exams might gives us concept which we might not, we are not going to forget because it's practical. And we are so happy to be in this place because the hospitality was so nice. The engineer who taught us was so direct with what he was tutoring to us. And I can't say much, but I'm so interested and I wish to be one among the students in this Arusha Technical College.
Naitwa Roland Horombo, ni mwalimu kutoka Chuo cha Ufundi Arusha katika idara ya umeme na pia ni lab manager au msimamizi mkuu wa lab ya electronics.
Kiukweli tunamshukuru Mungu, leo tumepokea ugeni kutoka D'ALZON Girls Secondary School. Waliomba barua mara ya kwanza, walituma barua ya maombi, tukawa tumeipokea kwamba wanahitaji kuja kujifunza issue za electronics, waone electronics inafanya nini kazi na ina relate vipi na society. Kwa hiyo tuliwapokea kwa leo asubuhi, tulikuwa na wanafunzi wao kuanzia asubuhi. Kwa kweli tumewafundisha namna umuhimu wa electronics na pia wametengeneza wao kwa kujionea power supply kwamba namna gani power supply zinazotumika zinaundwa vipi. Wamefanya na kufanya circuit mbalimbali za electronics, mfano za switching mechanism, kwamba tunawezaje kuswitch vitu vya electronics kwa kutumia sensor, kuliki sensor na transistors. Kwa hiyo wamejifunza na wanafunzi wameenjoy na wamefurahi mpaka mwisho, mpaka muda umekuwa umeisha bado wanapenda kuendelea kuwepo. Hivyo basi tunawakaribisha shule zingine waje na wao wajifunze, kwa sababu kule shuleni wanajifunza theoretically, wanaambiwa tu hichi kinafanya hivi kinafanya hivi, lakini wakija chuo cha ufundi Arusha vifaa tunavyo na vinawasaidia kabisa kuona kwamba nini kinaendelea kuliko kujifunza tu theoretically kule mashuleni. Kwa hiyo wakija chuo cha ufundi Arusha pia itawasaidia kuona kwamba practically hivi vitu vinakuwaje na vinafanyaje kazi, na pia itasaidia pia kuongeza wanasayansi au watu wa ufundi au watu wa engineering katika jamii yetu, hasa kwa upande pia wa wadada. Kama hii shule iliyokuja ni wadada wote wamefurahi na wameenjoy, na kweli wanafunzi wa kike nimeenjoy nao pia kuwafundisha kwa sababu wana catch up haraka na wako serious. Kwa hiyo tunawakaribisha shule mbalimbali za sekondari kuleta wanafunzi wao, hasa kwa kipindi hiki ambacho vyuo vingi vimefunga, walimu wengi tupo free, lab ziko free. Wakaribia katika chuo cha ufundi Arusha ili tuweze kuwaweka wanafunzi waone kwamba kweli wanachojifunza kule kwenye physics na hesabu au kemia kweli vipo na vinafanya kazi na vinatumika katika jamii. Nawakaribisha sana shule zingine zote za sekondari Tanzania, hatuchagui, ziwe za private ziwe za serikali, zote waje katika chuo cha ufundi Arusha.